Karibu mtazamaji wa EastAfricaTV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya April mosi mwaka 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya US Gendarmerie Nationale utakaopigwa Jumapili hii, meneja wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema wachezaji wanaendelea na mazoezi vizuri, huku mshambuliaji Pape Ousmane Sakho akirejea mazoezini baada ya kupona majeraha na Jumapili atakuwa sehemu ya mchezo huo. Na kufuatia CAF kuweka muda mmoja kwa michezo yote na kuilazimu mechi ya Simba kuchezwa majira ya saa 4 usiku, jeshi la polisi limesema itaongeza idadi ya askari hasa eneo la nje ya uwanja ili kuimarisha usalama wa siku hiyo. Na makamu mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania Jaeka Odilo Mdamu amesema usafiri utakuwepo hadi majira ya saa 6 usiku na watawapeleka maeneo yote wakazi wa Dar es Salaam na hata wale wa Kibaha pia watapata usafiri. Kwingineko, aliyekuwa mshambuliaji wa timu ya wanawake ya klabu ya Yanga, Yanga Princess, Aisha Kasim Masaka jana ametambulishwa rasmi katika klabu yake mpya ya BK Hacken inayoshiriki ligi kuu ya nchini Sweden. Masaka sasa amekuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya soka la wanawake Tanzania kusajiliwa moja kwa moja bila kufanyiwa majaribio kwenye ligi kubwa za wanawake barani Ulaya. BK Hacken ilitoa ubingwa wa ligi hiyo mwaka 2020 na hata mwaka huu ilishiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa timu za wanawake. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza mara ya mwisho Zlatan Ibrahimovic kushiriki kombe la dunia ilikuwa ni mwaka gani? Na jibu ni mara ya mwisho Ibrahimovic kushiriki kombe la dunia ilikuwa ni mwaka 2006. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye kuizi yetu ya siku ya leo inayouliza Ronaldinho Gaucho alistaafu kucheza soka mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya takriban miaka 5, hatimaye Ubelgiji imeondolewa katika nafasi ya kwanza ya viwango vya soka vya FIFA duniani kwa timu za wanaume na Brazil kurejea kileleni kwa mara ya kwanza tangu mwezi Aprili mwaka 2017. Ubelgiji sasa ni ya pili, huku Ufaransa wanaoshikilia taji la ubingwa wa dunia wakishika nafasi ya tatu. Na kwa upande wa bara la Afrika, Senegal ndio inaongoza katika viwango vya soka vya CAF ikifuatiwa na Morocco katika nafasi ya pili na Nigeria ikishika nafasi ya tatu licha ya kushindwa kufuzu kombe la dunia mwaka huu, huku Tanzania ikipanda kwa nafasi mbili katika viwango vya CAF hadi nafasi ya 37 kwa Afrika na nafasi ya 130 duniani kwa sasa. Na kwingineko, draw ya kupanga makundi ya michuano ya kombe la dunia inataraji kufanyika leo Ijumaa Aprili mosi 2022 kuanzia majira ya saa 1 usiku nchini Qatar, ambapo timu 32 zilizofuzu kushiriki fainali hizo zitawekwa katika makundi nane. Wachezaji magwiji wanaotarajiwa kuchezesha draw hiyo ni Cafu wa Brazil, Lothar Matthaus wa Ujerumani, JJ Okocha wa Nigeria, Tim Cahill wa Australia, Abel Ahmed Mala wa Qatar, Ali Daei wa Iran, Bora Milutinovic wa Serbia na Rabah Madjerwa wa Algeria. Ikumbukwe kombe la dunia linatazamiwa kufanyika kuanzia Novemba 21 hadi Disemba 18 mwaka huu. Upande wa Touchline leo, wadau wetu wanatupa mwongozo juu ya event ya kuwapa zawadi washindi wa East Africa Radio Fantasy League wa mwezi March itakayofanyika Jumamosi hii Riverwood Bunju B jijini Dar es Salaam.
Eh bana, naitwa Harry Maguire. David Kampista hapa.
Sasa unataka kuzomewa?
Mimi naitwa David Kampista, mkuu wa idara ya michezo kutoka EATV. Taarifa zikufikie ni kwamba siku ya Jumamosi tukutane pale Riverwood Bunju B kwa mkombozi wa Bunju Omari Majani. Tuna jambo letu pale.
Yes, jambo letu ni kubwa sana. Tutatoa zawadi kwa mabingwa wa EA Radio Fantasy League kwa mwezi Machi. Kumbuka EA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania, na huu mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Leicester City tutautazama pia kuuchambua tukiwa tunatazama kupitia skrini ambazo station yetu pendwa kabisa itakuwa ni zile station kutoka ndani ya kingamuzi cha DStv. Tutaucheki mchezo huo, lakini tutatoa zawadi. Kumbuka mshindi wa kwanza wa EA Radio Fantasy League anapata zawadi kutoka EA Radio pamoja na DStv. Zawadi ya mshindi wa kwanza ni shilingi 200,000 na kingamuzi kutoka DStv, mshindi wa pili 150,000 na mshindi wa tatu shilingi 100,000.
Chukua chukua chukua, chukua Maguire pale, chukua chukua.
Tufike pale.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia.
Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.